We, Saudi Arabia ni kubaya. Nimeamini, nimeinua mikono yangu nikisarenda. Saudi Arabia sio mahali. Mercy Riziki, yani Mercy Somo, anazikwa bila matumbo kesho huko Matsangoni. Huyo msichana alokufia huko Saudi Arabia jamani, anaitwa Mercy Riziki, azikwa bila matumbo. Wenzangu, Saudi Arabia siku zuri wo. Either we Kemboi ama we kwa contract ama we wapi, Saudi Arabia siku zuri. Wenzangu, matumbo ya Mercy Riziki, bradhake amesema vizuri sana kwamba jamani, sisi madaktari walipofanya postmortem wakapata hana matumbo na maini na hizo figo. Jamani, hizo figo na maini na matumbo ziko wapi? Kwa hivyo azikwa huko, matumbo yako Saudi Arabia, kidinzi zake ziko Saudi Arabia. Sasa kuwa kumuuliza tu huyu agent, jamani, Mungu lo, nilikuwa nimelala nimeamuka, hata uso umenishinda kuosha. We. Kwa hivyo yule msichana wa Uganda, yule Muganda mwenye alisema kwamba alitolewa kidinzi zake hapa Saudi Arabia, tulikuwa tunadhani ni porojo, ni kiki, si kiki. Niwaambie si kiki, kuweni makini. Maana huyu msichana hata ugonjwa wake haukusemeka. Siku zote msichana hapa akiwa mgonjwa unapata anapostiwa. Huyo msichana ni mgonjwa, anahitaji riziki. Hakukuwa mgonjwa yoyote, ni kifo tu ilitangazwa. Mukuwe makini na hawa Warabu, ndugu zangu, nawaambia mimi nilichokisikia na haya masikio yangu, sijui kama usingizi nitaupata. Mukuwe makini madada zangu, utajipata tu mtu unapelekwa hospitalini, unadungwa sindano tu haujui ni ya nini, unakuja unaanguka, unatolewa kila kitu chako kilichoko ndani ya tumbo. Sasa hawa watu jamani, Riziki kule anazikwa, matumbo yake yako Saudi Arabia, maini yake yako Saudi Arabia, na huyo msichana hakukuwa mgonjwa, ambapo walienda wakamudunga sindano, wakamfeitisha, wakamfanyia operation, wakamuua, wakatoa kile chenye walikuwa wanahitaji. Msichana sahii anazikwa jamani, Riziki anazikwa bila matumbo. Kuweni makini, Saudi Arabia siko we.